Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I'm your content creator SAMWELY BRAND here. Na kama haukuwa umesubscribe kwa hii channel, nakuambia ya kwamba umepitwa na vitu mingi sana. So naomba tu ukaweza kusubscribe, ukalike hii video, na pia unaweza achia pale comment yako so that nikipata hiyo comment nitafeel vizuri sana sana guys. So kuna kitu ambayo nataka niwaambie ya kutoka kwa jamii ya Waluhya guys. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo mtu haruhusiwi tu kuimba hizo nyimbo bila sababu guys. Na hizi nyimbo mingi watu wenye huwa wanapuuza wanapoimba hizi manyimbo. Kama we ni dem, ukiimba hiyo wimbo unaweza amka asubuhi uko na mimba guys. Kuna ile nyimbo ambayo kama we ni boy ukiimba unaweza amka asubuhi ujikute ya usiku umetumika guys, bila we mwenyewe kujielewa. Yeah. Na ndio maana ninataka kuambia kwamba ni muhimu sana ukaweza kusubscribe kwa hii channel yangu so that nikueleze hii one by one, na hii story nitakuwa nawaambia step by step. Yeah, so one of that song huwa zinaimbwa tu wakati mtu anatahiriwa. Yeah, na lazima ukuwe unatahiriwa kwa kitamaduni, huwezi kuwa unatahiriwa ya ile ya kwenda hospitali. Ile ya kitamaduni namaanisha kwamba unapakwa matope mwili wote, na hiyo unaenda mtoni utumbukie ndani ya maji, ukishatoka upakwe matope mwili wote. Ukishapakwa matope mwili wote, kuna nyasi ambayo huwa inachunwa pale chini, ambayo wakiweka kwa kichwa yako katikati hapa hivi ina connect na wale mababu ambao walikufa, wanakuja in spiritual way. Yeah, na kuna zile nyimbo zingine ambazo zikiimbwa tu hivi pap, yeah, kama ni chakula hutakula peke yako, utakuwa umeappease wale mababu ambao walikufa. Ma spirits zinakuja pia, lazima kama ni mboga mtakula nyinyi wote na haitakuwa tamu kwako guys. So yeah, wacha tuende one by one. Kuna zile occasions ambazo ukiimba hizi manyimbo lazima tu kitu kitendeke. Na one of the occasion ni kwamba wakati mtu anatahiriwa, ya, kama huyu mtu anatahiriwa kwake kwao wametengeneza pombe, wazee wamekaa wanakunywa. Kuna ile wimbo ambayo wakiimba itaita wale mababu ambao walikufa wakuje wajumuike kwa hii sherehe, so that wakimwaga pale pombe, kuna ile chungu moja watamwaga waweke kando na haitaruhusiwa mtu yoyote kukunywa. Hiyo ni special kwa ajili ya mababu ambao walikufa guys. So na hiyo nyimbo ya kuita hao mababu si nyimbo ya kufanyia jokes guys, cause ukifanya na hiyo wimbo jokes una lose maisha yako guys. So usipite mahali ukaona wasee wanafanya sherehe zao za utamaduni ambazo we hujui na unajiingiza we mwenyewe, itakuletea shida cause itakucost kwa maisha yako yote. So kitu ambayo nataka kuambia hao mababu huwa wanakuja and they are living with us. So ukiweka hiyo wimbo tu wenyewe wanajileta. Kama ni pombe yao wamewekewa kando, hao watu wenye walikufa wanakuja wanaikunywa. Kama ni ugali yao walikuwa wameweka pale kando, utapata hiyo ugali imeshaenda. Ukipata kama ni mboga utapata imeshaenda guys, haiko mahali pale. Yeah, na hao pia ukichinja ng'ombe lazima uchukue damu yote yenye imetoka kwa ng'ombe wamwagie mahali hao mababu nao watakuja kuanguka nayo. Yeah, na hii wimbo huwezi imba imba tu hata kwa njia kama unatembea. Ukiimba kwa njia kama unatembea, yeah, hautafika mzuri, safari itaisha vizuri. Ama kama utakuwa umeweka hiyo wimbo kwa redio, yeah, safari yako haitakuwa mzuri. Na kitu ingine ni kwamba hiyo wimbo ukiimba usiku, kuna mambo ambayo yatafanyika usiku, lazima maghosts wakuje. Wale maghosts wakuje guys. Yeah, wale maghost watakuja na hautalala peke yako. Kama we ni dem, watakuja wakuhudumie bila wewe kujua, utaamka asubuhi uko na mimba. Na kama we ni boy, ukiamka asubuhi umeishiwa nguvu, umetumika guys. So wale maghosts si watu wa kuchezea, wale ma spirits ya mababu ambao walikufa. Ukifanya mistake uimbe hiyo wimbo, utawapata wamekuja tu automatically. Guys, I want you to subscribe on this channel.
It is very important because nitakuwa nawapea information ambayo ni tamu tamu, guys. Yeah, so hii ina happen aje? Ni kitu simple, ni simple kabisa, kwa sababu hata mi mwenyewe najua kuita hao mababu, najua kuwakaribisha wakule na mimi chakula, lakini kwa sababu hii uchumi si uchumi ya kukaribisha karibisha hao mababu, ndio maana mi nimeamua tu niokoke ili nibaki tu na kulipa ushuru peke yake, lakini siwezi lisha mababu wenye wamekufa. Yeah. So kitu ambayo ingine ni kwamba ukiwa unaenda kwa boyfriend wako ama wakati wa mapenzi, kuna ile wimbo ukiimba inaamsha wale mababu wakuja kwa ndoa yako, guys. Yeah, na ukijua kama umefanya traditional wedding na ufike mahali uweke hiyo wedding yako kwa kanisa, jua hiyo ndoa yako itavunjika, cause kuna ile wimbo ukiimba kweli na uende tena kinyume na ndoa yako, unapatanga ndoa imevunjika ama vitu zimekwamana, mambo imechemuka, guys. Na hizi nyimbo ziko tu huku kwa Waluhya, hizo manyimbo ziko tu. Kuna ile ya kwenda kitandani, guys, unaomba mababu wakuje wakupee nguvu za kiume, guys. So ndio maana unapata Waluhya wana participate vizuri sana. So hizo manyimbo ziko na huwa haziimbwi tu popote, lazima we have special occasion where this song can be sung. Yeah, na najua hata pia nyinyi mko na zenu, ni ile tu mmenyamaza ama sijawapea nafasi ya kuongea, but nyinyi pia mko na songs zenu, guys. Yeah, so hizi manyimbo huwezi imba imba tu ovyo ovyo. Ukiimba wewe umeita mababu, mababu ambao watu ambao walikufa kitambo, umewaita, wanakuja, mnakula nyinyi wote chakula pamoja, guys. So I want you to subscribe on my YouTube channel, to like this video, guys, so that nikuwe ninawaletea hii story one by one. Kumbuka ya kwamba episode 2 is coming and itakuwa na full story. Nitachukua mtu mmoja mzee atakuwa anawaeleza one by one hizi occasions, guys. Na kuna watu ambao walienda kinyume na hiyo sheria, wengi umepata hata watoto wamezaliwa hawajui baba zao, hawajui mama, hata mama yake hawezi kuwa anajua ni mwanaume mgani alimpea ball. Na kuna wale ambao sahi wanahangaika tu kwa maisha yao, mtu vile alibeba mizigo kwa kichwa, anatembeanga tu kwa miguu, anataka atoke Kenya aende mpaka Tanzania kama anatembea tu kwa miguu. Yeah, so vitu kama hiyo huwa ina happen kwa sababu ya kudharau, yeah, kwa sababu ya kutofuata hii amri ya wazee wa zamani, guys. So how can you avoid this? To avoid is just simple, is just for you to kukaa mbali na hizi vitu, ukae mbali, uamue kwamba hutaki maneno, kaa mbali nayo. Na ukikaa mbali nayo inamaanisha wewe ushike Biblia sana sana, don't cheat in your marriage. Ushike Biblia sana, na utakaposhika Biblia sana, Mungu naye atakusaidia kupambana na hizi vitu, guys. Yeah, so it's just that nimeshawaambia step by step. Kuna zile hiyo wimbo ya Navava, alafu kuna ile wimbo ya mapenzi, kuna ile wimbo ya kuwaita hao wazee kwa sherehe. So ni nyimbo mingi ambazo ukiimba huwezi imba imba tu. Ndio maana wazee walikuwa wanawakataza, ukiimba wimbo fulani unaona mzee anakuwa mkali kwa boma, anakuambia, "We usiimbie hii wimbo hapa tafadhali." Yeah, wanakuanga na sababu zao, guys. I want to thank you all for just watching my video. I want you to subscribe on my YouTube channel so that we can maintain, tukue pamoja, tuendeleze hii story one by one, nikuwe ninawaambia. Nakumbuka the last time niliwaletea ya maneno ya Senior Dev na nini na nini, but Senior Dev wame take break, so which means today nimeamua tuongelee kwa hii mambo mengine, topic ingine. Yeah, thank you very much, my people, those who are watching me from wherever you are. Bye bye bye.